Hiki ndicho kipimo cha tabia ya hali ya juu. Unajua Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwenye Qur'ani kumsifia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika we Muhammad una tabia iliyokuwa ya juu. Hakusema hivi hivi tu. Tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa haina mfano wake. Chukulia mfano, wewe unataka kuondoka sehemu ambayo watu wanataka kukuua. Watu hao hao wanaotaka kukuua, muda huo ambao wanataka kukuua au kipindi hicho ambacho wanataka kukuua, wamekukabidhi amana zao uwatunzie, na wewe amana zile ukazirudisha katika mikono yao bila khiana wala bila kuchukua hata kidogo katika sehemu ya amana zao. Hii ndio ilikuwa tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mwaka wa 622 miladia, tangu kupazwa kwa Nabii Allah Isa alaihi salatu wassalam, ilifanyika hijra ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Mwishoni mwishoni kabisa mwa mwezi wa Safar, tarehe zikiwa za 20 mpaka 24 hapo, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepanga na ameazimia kabisa kuondoka katika mji wa Makka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwacha katika tandiko lake Ali radhiallahu anhu, lakini pia akamwachia maagizo kwa kumkabidhi amana za watu mashuhuri katika mji wa Makka ambao walikuwa ni washirikina kipindi hicho, kina Abu Jahal, lakini pia baba yake Walid ibn al-Mughira, lakini pia na baadhi ya watu mashuhuri ambao walikuwa katika kabila la Quraysh. Baada ya hao mabwana kuja usiku kutaka kumshambulia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupanga njama mbalimbali, na hawakumkuta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamkuta Ali radhiallahu anhu. Baadaye Ali radhiallahu anhu aliwakabidhi amana ambazo alikuwa amepewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwarudishia wale waliomkabidhi amana hizo. Chukulia mfano huu, wewe unataka kuhama na watu ambao unataka kuhama katika mji huo unaotaka kuhama wanataka kukuhamisha kwa lazima. Je, amana walizokupa ungezitunza au ungezichukua kwa kuwakomesha? Hivi ndivyo ilivyokuwa tabia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikuwa ni yenye kumithilika. Sallu alaihi wasallam.